Karibu Kodi Ndava. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante.
Nigeria, na tukaona story nyingine kwenye mitandao, Alikiba anakwenda kumalizia albamu yake, sio anafanya makolabo na mastaa wa Nigeria, na tunajua Alikiba alituahidi atatuletea album hata Juni inaweza isifike. So kupata ukweli, Countdown ya Amplify ikamvutia waya. Alikiba, karibu kwenye Countdown.
Nyenjwa vipi?
E bana, shwari,
Swali.
unakula maisha tu.
Niko Abuja hadi. Niko Abuja, my friend.
Abuja, Abuja my brother. Uko na timu ya watu wangapi? Umekwenda na timu yako ya watu wangapi?
Watu wanne.
E bana, na unakaa kwa siku ngapi Nigeria?
Wiki moja.
Wiki moja. E bana, mimi nimesikia kwamba bana Ali ameenda Nigeria kwa ajili ya kumalizia kutengeneza albamu yake, anataka itoke vizuri kabisa.
Yeah.
Ni kweli?
Hapo rekodi kila kitu yani, si nimekuja huku kwenye business nyingine kabisa.
Okay, so hamna chochote ambacho unakifanya hata cha marekebisho ama kuongezea kwenye album kwenye safari yako ya Nigeria?
Labda kuongezea tu tracks zingine na nini, lakini hakuna kitu kingine cha zaidi ambacho tunaweza tukasema kwamba tukaongeza kwenye album. Kuna tracks tu tunaweza kwenye library. Unajua muda mwingi nakuwa na rekodi nyimbo zangu na nazihifadhi. Kwa hivyo bado tunaendelea na recording.
Okay, na
Hiyo album iko tayari.
umesema safari yako ya Nigeria ni safari inayohusu mambo mengine tofauti kabisa na album. Unaweza kushare na sisi if you don't mind?
Siwezi kushare kitu gani exactly nimekuja kufanya, lakini ni positive sana yani, kwa inahusiana na mambo ya muziki vile vile.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, lakini ninasema hivi ni kwa sababu ili next time kuja kupata exclusive watu wajue kitu gani tulikuja kufanya.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Na lakini umeonekana uko studio kama recording studio hivi unarekodi.
Hayo ndio maisha yangu sasa, Millard. Maisha yangu yako hivyo, nikilala nikiamka na rekodi, nikimaliza kula na rekodi, yani hivyo, yani nikichill kama hivi napata muda kidogo napumzika, nikimaliza na rekodi. Hata nyumbani kwa hivyo hivyo.
Kuna mastaa wowote wa Nigeria ambao una mpango wa kukutana nao kwenye hii wiki moja ambayo uko Lagos, I mean Abuja?
Sina mpango, lakini tayari mpaka sasa hivi tumeshakutana nao. Tumeshakutana nao wachache.
Kama nani na nani?
Yeah, lakini sio kusema kwamba nimepanga kwenda kukutana na watu fulani. Nimekutana na Rude Boy, nimekutana na Patoranking, nimekutana na Singer, nimekutana na My Queen, nimekutana na nani tena mwingine. Yaani mwingine nimekutana naye My Queen na mwingine si nani. Sawa kidogo. Singer pia yuko anakuja. Kutana naye leo.
Okay, na hao wote walikuwa kwenye plani yako ama imetokea tu?
Labda amesikia niko, nimekuja kumtembelea, tumeenda kuonana, amenialika wengine.
Okay.
Lakini Patoranking nimekwenda nikamsurprise, yes.
Okay, sawa. Na miongoni mwa hao kuna watu ambao wanafanya nao kazi?
Siwezi kusema.
Okay.
Unajua muda mwingine ni friendly tu, yani kiurafiki zaidi, mnajuana, labda tulikuwa tuna chat, maana mara nyingi huwa na chat na wasanii.
Yeah. Okay.
So if wanasikia niko wananitafuta hivyo. Yeah.
E bana, lakini unajua bana, ahadi yetu ile ya Davido wale kuchekiga akisema bana, mimi Davido akisema lazima atafanya kazi na Alikiba bana, ni ahadi ambayo unajua mashabiki wako wengi sana wanaifuatilia. Na sasa hivi uko Abuja, umemcheki pia Davido au yeye amekucheki labda?
Hajanicheki na mimi bado sijamcheki, but I don't think kama yuko town.
Yeah.
Ila kijana wake yule amesema atamcheki.
Yeah.
Jana nimemuulizia nikafikiri yuko mjini, lakini angekuwa yuko around, nafikiri angenicheki, angenitafuta.
Okay. E bana, Alikiba, all the best uko Nigeria, na sisi tunakutakia kila la heri bana, tunakuaminia sana. Unajua wewe unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, so all the best my brother.
Thank you so much, Millard.
Tunasikilizia sana mavitu, maana tunajua ni makombora mzee baba, unaga kazi ndogo, unaga shughuli ndogo wewe, tunakusubiria.
Mbona kama unanijaza mwana?
Ah, sikujazi, sikutengenezi mwanangu. Wewe mwanangu tunajuana kitambo. Najua unaga shughuli ndogo.
Shughuli ndogo, yes. Lakini nikwambie kitu.
Yeah.
Sina shughuli ndogo, labda ninavyofanya ndo vikubwa. Unajua ukiwa mkubwa unafanya vitu vikubwa.
Sawa sawa.
Huwezi kuwa mdogo ukafanya vitu vikubwa, yani vitakuzidi. Kwa hiyo yani hapa Nachokifanya mimi ni kufanya kazi yangu, na ule ubora wa kazi yangu ndio unaonekana mkubwa. Lakini mimi naona kama ni fresh, ni kawaida.
Kawaida yani. Mayai bana. Haya bana.
Tunatakiwa tufanye hivyo, tufanye vizuri siku zote. Mimi unani inspire sana hizi.
Ushaanza kuzingua sasa.
Vitu unavyofanya wewe ni vikubwa. Nakuchana kweli, sio utani. Vitu unavyofanya wewe ni vikubwa yani. Yaani mpaka nakuwa inspired.
Ya bana. Brother, wewe endelea na Abuja bana. Endelea na Nigeria mwanangu.
Kazi njema, kazi njema.
Shukran sana my brother. Alikiba kwenye exclusive interview Countdown ya Amplify. Inaitwa Millard Ayo. Asante sana Alikiba.